Ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun, enyi mlioamini mmefaradhishiwa saumu kama walivyofaradhishiwa wale waliokuwa kabla yenu ili mupate kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo inwani ya kwanza ilikuwa la'allakum tattaqun, yani matunda yanayotakikana, thamara inayotakikana kupatikana katika ibada ya saum ni thamara ya taqwa, ya uchaji Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yani mtu akitoka katika ibada ya saum atoke na amepanda daraja za juu katika takwa. Naam. Na watu wanatofautiana katika daraja zao za kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hawako sawa. Wanaweza kuwa wanamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wengi, lakini katika kule kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakawa wanatofautiana. Sasa kila mmoja na himma yake, kila mmoja na bidii yake katika mwezi mtukufu kama huu ndo ataweza kufika daraja za juu zaidi katika takwa. Na subhanallah, kama vile wanatofautiana katika kumcha Mwenyezi Mungu, pia wanatofautiana katika malipo wanaopewa katika takwa kama hiyo. Na hayo yote yamebainishwa na Al-Qur'an Al-Karim. Ukirudi katika Qur'an utapata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameashiria malipo mbalimbali ya muttaqun, wenye kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwingine utamsikia akisema wasiqa alladhina ittaqaw ila aljannati zumara, watachukuliwa alladhina ittaqaw, wale waliomcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuzungumzia wachaji Mungu, watachukuliwa wapelekwe wapi? Mwenyezi Mungu asema ila aljannati, watapelekwa katika pepo, zumara, kwa makundi. Kwa hivyo kuna makamu ama daraja ambayo kwamba watachukuliwa wale wachaji Mungu kupelekwa peponi. Kisha kuna makamu kubwa zaidi ama daraja iliyokuwa ya juu zaidi, nayo ni ile aliyoiashiria Mwenyezi Mungu asema wa uzlifatil jannatu lilmuttaqin, ile pepo itachukuliwa ikaribishwe na wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Yani kuna wenye kumcha Mwenyezi Mungu ambao kwamba watachukuliwa kupelekwa peponi, wengine hata wasumbuki, ni ile pepo inasogezwa kwao, sio wao kupelekwa kwenye pepo. Daraja mbili tofauti kabisa. Alafu kuna ya tatu ambayo kwamba ni kubwa zaidi. Mwenyezi Mungu akituambia yauma nahshurul muttaqina ila arrahmani wafda, siku ambayo kwamba tutawafufua wenye kumcha Mwenyezi Mungu. Kuzungumziwa bado muttaquna, watafufuliwa kupelekwa wapi? Wanapelekwa peponi? La abada, wanapelekwa kwa Arrahman Allah, wanapelekwa kwa Mola wa pepo Subhanahu wa Ta'ala, makamu ya juu zaidi. Kwa hivyo kwa namna utakacho kiwango utakachochuma cha takwa na kukipata katika mwezi wa Ramadhani, ndo daraja yako itakayonyanyuka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala na malipo makubwa makubwa zaidi.